Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeshinda. Karibu katika taarifa hizi za Darubini ya Channel 1 ikiwa 3 mwaka 2024, na kama ilivyo ada, lakini kwanza tupate vidokezo. Sikiza hoja kumtimua naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda.
And it has been for now over 10 years. The women of Kenya, that this time round, we will make sure that the two-thirds thing.
Walitaka bunge kuharakisha utekelezaji wa sawa wa kijinsia. Na siasa za urithi wa uongozi chamani pia, huku Raila Odinga akisema hapendelei yeyote kati ya Ali Joho na Wycliffe Oparanya. Naam. Hadi tamati. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Ni Brian Muraru. Na Rais William Ruto ametoa utekelezaji wa kanuni ya kikatiba ya uwakilishi wa kuhakikisha uchumi jumuishi. Rais alizungumza mjini Nairobi alipozindua baraza la magavana wa kike, umuhimu wa kuidhinisha kanuni ya thuluthi mbili la kikatiba ambalo lazima litekelezwe. Siasa kuhakikisha vinateua wanawake katika nyadhifa.
Huku Kenya ikiadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake hapo kesho, wito kwa bunge kuharakisha utekelezaji wa kanuni ya uwakilishi wa kijinsia. Rais aliyeongoza gavana wa kike almaarufu G7 aliahidi kuweka kipaumbele katika chama chake na pia serikali.
A back and forth for now almost over 10 years. I want to commit to the women of Kenya that this time round we will make two-thirds gender rule is attained.
Baraza la G7 linalenga kuimarisha mabadiliko ya uongozi wa serikali kupitia baraza la magavana wa kike. Toa changamoto kwa viongozi wa kike kusaidia katika vita mapema pamoja na mila ya ukeketaji nchini.
As I do men, to work in concert, all of us, our children, especially FGM, early marriages, early pregnancies, because it future of many of our children.
Kwa upande wake, Gavana Anne Waiguru alitoa changamoto kwa wanawake kuchukua maamuzi.
I'll be dedicating my time to women potential governors who have been chosen to work with them, develop strategies for sure that we actually increase this number.
Ni Aisha Jumwa alitoa wito wa kuungwa mkono na ngazi ili kuhakikisha kanuni hiyo inaafikiwa.
The implementation of the not more than two-thirds gender was an integral part of the national dialogue.
Akiunga mkono usemi wa baraza hilo, kiongozi wa wengi Ichung'wah alisema kanuni hiyo ni hitaji la kikatiba elezwe.
The endeavor to have more women governors must Parties, and more so in the nomination of political in our strongholds. Let us make sure that we for governor seats.
And the minute you get men who, like my brother Kimani Ichung'wah, who is here as a leader, then you can make them put their money where their mouth is. When we're talking about the two-thirds gender rule, and we're talking about all.
Mkakati wa baraza la magavana la G7 unasadikia siku ya kimataifa ya wanawake ulimwenguni ambayo huadhimishwa kila kusherehekea mafanikio ya kijamii, kiuchumi wanawake kote ulimwenguni.
Siasa za urithi wa uongozi katika chama cha ODM zimefutia za kinara wa chama hicho Raila Odinga yake kufuatia mjadala wa ubabe wa kisiasa kati ya Joho na Wycliffe Oparanya. Amesema hampendelei yoyote. Akizungumza katika kaunti ya Wajir wakati chama wapya wa chama cha ODM, Raila aliwataka manaibu kufanya kazi pamoja ili kukiimarisha chama hicho wakati ya kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya muungano. Alitoa wito kwa wanachama huku uchaguzi wa mashinani ukisubiriwa na baadaye 2027.
Na gavana Ali Hassan Joho si wako hapa, vinara vya ODM, si niko na hao hao watashikana pamoja, chama ambaye iko kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama. Na mimi nina hakika wao wasi wanatosha, watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko.
I just want to make sure.
As a party leader of Wiper, donating the, because at the end of the day, we are all called Kenya.
Viongozi wanawake wamelalamikia ukosefu wa usawa katika ya kufanikisha usawazishaji wa kijinsia katika ngazi za viongozi hao wanataka fedha zaidi zitengwe kufadhilishaji wa kijinsia pamoja na kuwashirikisha wanawake katika muhimu. Haya yanajiri wakati ulimwengu ukijiandaa taifa ya wanawake hapo kesho.
Wakati maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake, kundi la wanawake nchini chini ya vuguvugu la Eco Network Africa wa hatua mahususi kuchukuliwa kuziba mianya katika juhudi za usawazishaji wa kijinsia.
To think about is strengthening that support women's inclusion.
Kupitia afisa mkuu mtendaji Lilian Riria, kundi hauwezi kuafikiwa ikiwa wanawake hawashiriki muhimu.
How are we financially going to include women to the table where there is affordable finance?
Trying to say is everybody who has an opportunity to invest in women, there is a do so. We are creating also another phase of women who can come up gone before us.
Wakati huo huo, serikali ya kitaifa na zile za kutenga fedha zaidi kuunga mkono miradi ya kuweza
In all our items, from healthcare to social duties, a 3% of that budget that goes to women.
Of legislation are considered by and passed into law together, of course, with the that have been proposed by the National Dialogue Committee.
Then come to full realization of
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake yataandaliwa katika kaunti kesho.
Na serikali itatoa vifaa katika jumba la Nyayo ili kupunguza hati za kusafiria. Kwa mujibu wa hatibu wa serikali, kucheleweshwa kwa hati za usafiri kumetokana na changamoto za hayo kwenye mkutano wake wa 22 na wanahabari la kiteknolojia la Konza, kaunti ya Machakos. Mwaura, serikali imepata vijitabu 1000 na mashine mbili za ziada kurahisisha shughuli.
There is an initial seed capital money of 500 million, and we hope that in the next financial year, they required about 3 billion or so, so that then we start our booklets locally. We are expecting 100,000 booklets. I mean, the most important thing is that these are in the confirmed to you at a later date whether they have arrived, because but then that is work in progress, and I'm sure you will see launching that in due course. Indeed, yes, at immigration. That one, there is no question about, and it needs to be stamped out.
Na mtazamaji, ni wakati mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
No statistics have come yet. Children are into this child prostitution because of desperation. You find even the mothers send. As a country, we also have a future and a dream of our children, because they are the ones who will inherit this country. They are the citizens of tomorrow. We need you to assist us in protecting.
Wewe.
Nyoka ina kucha, nyoka ina mabawa. Wewe usiwacha kucheza na mimi. Uliza maswali ati amekuroga.
What's going on here?
I just came here to ask the same question, but aunt can explain this to you.
No. Going to make me see Marcelo differently, so go ahead and save your efforts because... Mind. Your two daughters are about to pull each other. Worth it.
Rebecca, do you know something about that man that you haven't told?
Know that you think that Marcelo is not for me, but sister, is that it?
Don't you see it? This woman is...
Shut up, okay?
Na mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Bunge linapendekeza marekebisho makubwa katika tume kupitia mswada unaolenga kushadidi mamlaka ya mwenyekiti wa kupanua wanachama wa jopo la uteuzi wa makamishna 7 hadi 9 jinsi ilivyopendekezwa.
Ya kitaifa. Kamati ya pamoja ya bunge kuhusu itachunguza upya vipengele vinane vilivyopendekezwa maridhiano. Kamati hiyo ya bunge inayoongozwa George Murugara imesema pindi ripoti baada ya siku 45 bunge litaamua mustakabali hayo.
Kutoka Bunge la Kitaifa, Moses Wetangula kuhusu masuala ya sheria na haki iliandaa kikao cha kamati ya maridhiano ya kitaifa.
And we were direct so that we are able to expedite were set out in that report, the resolution given 45 days within which to submit the report.
Kikao bunge kiliwadia huku kukiwa na mapendekezo kadhaa badili muundo wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, marekebisho ili kushadidi mamlaka ya mwenyekiti wa IEBC na chama wa jopo la uteuzi wa makamishna kutoka 9.
There are a number of statutes, 8 of them have been referred to this committee, published by the National Assembly, 4 to be published by the Senate, and 1 to be published by this committee.
Ripoti yake katika muda wa siku 45, kamati itawasilisha mapendekezo yake ya kutoa mustakabali mapendekezo hayo.
But we confirm the two options are parliamentary process and the referendum.
Wizara ya Elimu imesema jumla na 9 wa kike katika shule za upili kaunti ya Bungoma zito mwaka 2022. Wizara ya Elimu swala la seneta wa Bungoma David Wakoli ilisema na 3 walipata ujauzito mwaka uliopita. Darubini.
Na wenye baa, hoteli na wafanyabiashara wa vileo kimetaja kusitishwa kwa leseni na serikali kama adhabu isiyofaa. Sheria wameonya kuwa agizo hilo la jumla linaweza kupingwa wa baa wakitoa lalama zao. Waziri wa usalama wa kitaifa amesisitiza kwamba agizo hilo lazima lifuatwe huku watakuwa wakichukuliwa hatua za kisheria.
Of making a general, a cross-cutting statement of there's no gazette notice. If there was any, it becomes illegal because, like it is said, you cannot burn a whole forest because forest came and ate your corn in the shamba. And if they're going to be burned or reasons in law, then that means that they are giving the to complain before the court.
Tunataka serikali na cartels ambazo zina import. So we are very happy 70% of what was said tumerealize ya kwamba the president listens to us.
Chama cha wamiliki wa matatu kimetaka zake za mafunzo kutoa mafunzo kwa wahudumu wa magari ya kusaidia kurejesha nidhamu katika sekta ya uchukuzi. Rais wa Albert Karagasha alisema jijini Nairobi kwamba na mbuni zinahitajika na nidhamu umma ambayo imezongwa na
Shauri ya Kitaifa ya Usalama na Uchukuzi Barabarani cha wamiliki wa matatu na wadau wa sekta ya uchukuzi magari ya uchukuzi wa umma kote nchini kuhakikisha magari.
Tumepimwa bure, tumepimwa presa kari, na nimesema nimeona vizuri ajijue vile yako si kuende.
Shughuli hiyo itahakikisha magari ya uchukuzi wa umma za usalama barabarani.
Trying to talk to our drivers, you've seen, and we believe that talking to them issue of the alcohol, them taking alcohol And it is going to reduce the issue of road.
Jambo kubwa ni usalama barabarani, tukihimiza wananchi wote ni kwa ajili ya zimeongezeka, watu wote wazingatie usalama. Usalama inaanza na mimi na wewe.
Rais wa Albert Karakacha ambaye alihudhuria hafla hiyo alihimiza mafunzo kwa madereva wa matatu kwenye shirika la vijana yani NYS.
If the president, the other 80% of the police are supposed to come from, urging the minister in charge of NYS, and almost 80% of the drivers to come from NYS.
Hiyo walitoa wito kwa watumiaji barabara ukiwemo abiria, madereva kuwajibika binafsi katika kuhakikisha usalama. Khalid Abdullahi, Darubini.
Na hivi sasa ni wakati wa wawekezaji kutoka Misri wako humu nchini kutafuta za utengenezaji bidhaa, kilimo na usafirishaji bidhaa. Wa viwanda Daktari Juma Mukhwana pia zimetia saini mikataba kadhaa ya kuimarisha na kibiashara. Taarifa zaidi ni katika mseto.
Takwimu kutoka Wizara ya Biashara kati ya Kenya na Misri iliongezeka kila mwaka kwa miaka 26 iliyopita kutoka mwaka 1995 hadi shilingi 2022. Ukuaji huu wa kibiashara mkuu wa kahawa na majani chai kutoka Kenya, huku mauzo 35 mwaka 2022. Hayo ni trade kuhusu biashara ya kimataifa. Kenya na Misri sasa zinasaka ushirikiano baina yao.
If we can do a lot with from 30,000, 40,000 billion shillings in the next 5 years between Kenya and Egypt, both sides, this will send a good signal that Africa is itself.
Wakati huo huo, hoteli katika eneo la Mlima Kenya wameanzisha kampeni eneo hilo kama kitovu cha utalii. Wadau hao wamevutia watalii kama vile kujirusha kwa kamba, ukweaji katika eneo la Nanyuki na viunga vyake.
Even with the government investment, there is investment potential for investors. We are urging, working with the regional economic blocs, working with individual Kenya Tourism Board for the work that they are doing to show country offers to the world.
Hatimaye mitandaoni viliongezeka mara 10 humu nchini 2023 na kudhihirisha hatari ya uhalifu wa. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya halmashauri ya mawasiliano katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2020 2024, Kenya iligundua visa bilioni 1 mtandao, hilo likiwa ongezeko la asilimia 900 ikilinganishwa na kipindi cha mwisho cha robo wa mwaka 2020. 79 ya visa vya uhalifu wa kimtandao vilitokana na udukuzi wa mifumo ya kampuni kadhaa.
Baada ya mwenzangu Ahmed Juma Bhalo kumla kwa manyoya yake. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Shirikisho la mchezo wa mpira wa wavu humo nchini limetia saini ushirikiano na wakfu wa Java House ambapo timu za taifa Strikers na Wafalme Stars zitanufaika na vyakula na mwanahabari wetu Nora Mwangi na maelezo zaidi.
Timu hizo mbili tayari ziko nchini Ghana katika michezo ya bara Afrika ambayo inaendelea na 3 mwezi huu. Timu hiyo ilifuzu baada ya kwenye makala ya mwaka jana ya mashindano ya kinadada ya mpira wa wavu. Timu hiyo kisha itaendelea kujiandaa kushiriki katika michezo ya mwaka huu Paris.
Sports is a very, very physical thing. Once the nutritional aspect is well taken, now from there the coaches can take over, take charge of the technical bits.
Whether it's ugali, whether it is sure, we will find a solution that would help the teams get nutrition.
Timu ya soka ya Meru Police ambayo inashiriki katika Mashariki imepata udhamini wa shilingi 100,000 kampuni ya Fincop Credit. Fincop imetoa mwito kwa kampuni nyingine kujitokeza timu hiyo ili ipate kujiboresha na kingine cha ligi.
Wameona potential in our team, at least they can sell them and still wataweza kutuinua tuende to that level.
Kwingineko, kampuni ya Extreme Sports imetoa milioni 2 kwa timu zinazoshiriki katika ligi ya timu ya maadhimisho ya miaka 20. Imarisha ushirikiano na kuboresha matokeo ya timu NSL na kutafuta njia za kushirikiana na humu nchini.
It is about time now we attracted more support. That will only come if we have good governance and we have transparency and management.
Nora Mwangi nikiripoti.
Tukiaga Kenya ambao wamehudumu kwa muda wa miaka 8 tangu wameamrishwa kuondoka afisini. Maagizo haya yalitolewa alipokuwa akisoma uamuzi wa ombi lililowasilishwa na mataifa kupinga mchakato wa marekebisho ya katiba mwaka 2016. Tazama.
Wanariadha waliostaafu mara mbili wa mbio za marathoni Boston Moses Tanui katika mahakama kuu jijini Nairobi wakitaka Kenya wafuate katiba ya nchi ya mwaka wa 2010 mwaka wa 2013 katika masuala yote ya uongozi. Maombi yao kwa mahakama, wanariadha hao wanataka wa binafsi wa riadha wenye haki ya kushiriki katiba ya shirikisho hilo na michakato ya uchaguzi. Ilitaka kwamba mjumbe yoyote wa kamati kuu aliyechaguliwa mwaka 2014 kuacha wadhifa wake, kwani kipindi cha mpito siwa na sheria ya michezo kilikuwa kimeisha. Jaji Leonard Mugambi aliamuru kwamba shirikisho la mashauriano na umma na kuzingatia ipasavyo masuala ya wakati wa kuunda na kuhakiki nyaraka, na kwamba Riadha Kenya ifanyie marekebisho tena katiba yake 27 Aprili mwaka 2016 90 zijazo. Aidha, Jaji Mugambi aliamuru AK ambao wamekuwa ofisini kwa muda wa miaka 8 tangu za michezo za mwaka wa 2013 wame na hawana budi kuondoka afisi mara moja na hawatagombea shirikisho. Nikiripotia Darubini, langu ni Daniel Wahome.
Milima na mabonde, mtazamaji. Mabingwa wa soka nchini Uhispania Real Madrid kwa mechi za robo fainali ya ligi ya klabu funga RB Leipzig jumla ya mabao 2-1 kwa kufungana bao 1-1 katika mechi yao ya mkondo wa pili Kwingineko, Manchester City ya Uingereza pia ilijipatia ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Copenhagen na kufuzu kwa jumla ya mabao 6-2.
Two and Rodrigo. It's a brilliant counter-attacking goal. It's by far the best. And that's a fantastic response.
In towards that near post, and it's smashed in by Akanji. And that comes Elyounoussi into the box. Oskarsson. Elyounoussi. They have a goal to celebrate.
Wrong. Get in here between the two centre halves. He's worked
brilliantly into the goal. Manchester City 3, Copenhagen 1 on the night.
Mechi kali hapo, mwanahabari mwenza AJB. Naitwa Timothy Kipnusu, narejesha ushukani kwa mwenzangu Ganya vilivyo vyake leo hana barafu wake wa
Bila shaka Kiphaf, mashabiki wa Manchester United tumesalia maji ama mashabiki tu wa kuangalia, ikiwa manake tulibanduliwa mapema, hatuna letu. Hapo ndio tunatamatisha taarifa hizi Channel 1. Inshallah, basi Mungu akipenda tukutane. Chukua fursa hii kuwatakia wanawake wote siku njema kesho, na vile vile nawaambia ndugu zangu Waislamu Ramadhan Karim, kwani sisi Waislamu tunatazamia kufa Ramadhan wiki ijayo, haijajulikana itakuwa lini, pengine nne, lakini kiufupi Ramadhan Karim wa saum makbul. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB Muraru. Assalamu alaikum.